Kubwa iliyobaki sasa hivi ni vifaa tiba na watumishi. Kubwa ambalo linataka tulifanyie kazi ni kuleta watumishi. Kama Ukerewe uhaba ni asilimia 68, unapelekaje watumishi kwenye miji? Sisemi kwamba wasipelekwe, lakini lazima rasi, lazima tubalance. Na rasi unao madaraka ya kufanya uhamisho wa ndani. Na ndio maana nilipokuwa TAMISEMI nikabadilisha muundo wa TAMISEMI. Huwezi kuwa na Ukerewe uhaba asilimia 68 alafu Nyamagana wana uhaba asilimia 20, unaongezea Nyamagana watumishi. Haiwezekani. Kwa hili rasi lisimamie. Lisimamie, lakini mimi nitaenda kumkumbusha Mheshimiwa Kairuki. Mwenyekiti, hili nalibeba. Kwa sababu ana Ukerewe lazima sasa majengo tumejenga, wanakuja kutuhoji. Unajua jinsi binadamu unavyopata ndio unataka zaidi. Haya majengo nimeyaona, huduma ziko wapi? Ndio watakuja kutuuliza wana Ukerewe. Kwa hili nalibeba la watumishi, lakini tunamshukuru Rais Samia kwamba ametoa kibali, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, cha ajira mpya kwa ajili ya sekta ya afya. Tumepata takriban ajira kama 12,000 ukichanganya za Wizara ya Afya na TAMISEMI. Ila maelekezo yangu watakaopangwa Ukerewe nani mkuu wa wilaya kwa mwambie mkurugenzi. Unajua hawa watu ni hot cake. Na anawapigia simu. Hai, karibu, umepangwa Ukerewe, karibu. Mkija huku mnawaandalia angalau ile 14 days per diem yake. Mtu ametoka Kigoma, ametoka Tanga, anakuja hapa, hana chochote, aanze kuhangaika pa kukaa. Kwa hiyo kuna jinsi ya kulea hawa watumishi katika maeneo ya mbali. Kwa hiyo mnawapigia simu, unakuja kuripoti lini, karibu. Akija hapa sio vibaya. Mnatafutia malazi hata siku 2 3, mnahangaika nao, mkuu na watu wako mnatafutia nyumba za kupanga za kwa walipe, lakini ile kuwasaidia. Kwa hiyo yani ile tu sio anakuja hapa mtu anakaa siku 14 hana sense tano, ataondoka. Na mambo ya cheki namba, mpaka apate cheki namba anaweza kapita mwezi mzima hajapata mshahara, mwezi wa pili hajapata mshahara. Kwa hiyo sasa pia na wakurugenzi wengine wanawakopesha. Kwa hiyo na nyie lazima muweke hayo mazingira ya kuwakarimu watumishi wanaopangwa Ukerewe. Fedha za dawa zinatoka kila mwezi, zaidi ya bilioni 20 zinatoka za dawa. Wakati naongea na mkuu wa wilaya na timu yake asubuhi, DMO akatuambia dawa zipo. Nikamwambia zipo kwenye makaratasi, maana nikifanya mkutano wa hadhara hapa wananchi wataambia mheshimiwa hamna dawa. Nikifanya mkutano wa hadhara. Kwa hiyo akaniambia sisi tuna labda hapana, sio swala la uelewa. Kama wananchi wanasema hakuna dawa, maana yake dawa hakuna. Kwa hiyo tujitathmini na sisi wenyewe. Je, kwa nini wananchi wanapoenda kwenye vituo vya kutoa huduma vya afya vya serikali wanakosa dawa? Kwa hiyo ameniambia lakini zipo mwenyekiti. Lakini mimi binafsi naona changamoto kubwa sasa hivi kwa Watanzania kupata huduma za afya ni gharama. Uwekezaji tuliofanya kwenye miundombinu, uwekezaji tuliofanya kwenye majengo, uwekezaji tuliofanya kwenye vifaa tiba vya kisasa. Kwa sisi tunaamini kabisa bima ndiyo itakuwa mkombozi wa Watanzania kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Sasa sijui si nani DC hapa CHF iliyoboreshwa mnafanyaje? Lakini nayo ile ni kama tunawadanganya wananchi. Mtu anatoa 30,000 zake, akifika anaambiwa dawa hakuna. Na ndio maana sisi tulitaka kuja na bora zaidi, ambapo sasa ukiwa nayo umekata Ukerewe, ukienda Mwanza inatumika, ukienda Bunda inatumika, ukienda Tanga inatumika, ukienda Kigoma inatumika, ukienda Tabora inatumika. Kwa hiyo kidogo kuna majadiliano ndani ya bunge tunaendelea nayo. Lakini mimi nadhani changamoto kubwa ukiniuliza ni watumishi na gharama za matibabu. Sasa imebaki ubora wa huduma. Kwa hili mkuu wa wilaya yupo na muamini, kijana namfahamu vizuri, mchapakazi, mfuatiliaji, naamini atashirikiana na mkurugenzi na CHMT kuhimiza watumishi wa afya kutimiza wajibu wao wa kutoa huduma bora kwa Watanzania. Nadhani hili ndio kubwa. Kuhusu hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, ni kama nilivyosema wakati nimekuja, ni kweli ukiangalia majengo manne yale zimeingia bilioni 2.9, huwezi kukubali kwa macho. Kwa hiyo lakini nikamtafuta mtu anayeheshimika nchini, jaji mstaafu Thomas Mihayo. Ameletea taarifa yake, ilikuwa mwezi wa pili, lakini bahati mbaya sasa kukatokea mabadiliko ya makatibu wakuu kidogo, kwa hiyo ndio maana tumepishana. Ila leo nimemkabidhi rasi taarifa. Lakini kubwa, kuna mambo mengine anakubaliana nayo, kuna mambo mengine anayakataa. Lakini kubwa alichoona ni kwamba labda BOQ kuna vitu vingi vimeongezwa, yes. Na hoja yao kwamba kwa sababu ya eneo lile liko tepetepe, kwa hiyo imebidi zimeingia nendo nyingi sana Nini sana kwa ndo wamejitetea hivyo. Kaambia kwa mwananchi wa kawaida bado hawezi kuelewa kama anajenga nyumba nzuri tu kwa milioni 50, 100, afu mnaniambia majengo yale bilioni 2.9, kwa sababu mwananchi hawezi kuelewa. Kwa hiyo alichobaini kama milioni 300 na kitu ndio imezidi. Lakini mimi nataka kusema pia nikiangalia kwa macho bado sioni bilioni 2.9 tu milioni 300 ni ngapi? Bado huioni. Lakini ndio wataalamu wote nyinyi wenyewe mashahidi. Timu ya kwanza ya Rasi Ngusa, ya pili ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya ikasema ni kama milioni hizo hizo 300. Na hii ya Jaji Mimayo nao anakubaliana na gharama hiyo hiyo. Kwa ndio kilichozidi.